Support by Tino Miti wa Lizabon. Na mimi naomba nikazie kwanza hapa. Tayari tuko na management Dee Boy au
Ah, management ipo. Simonga mnyama huyo hapo huyo.
Ah,
Monga kumbe ndo meneja.
Kwa hiyo hao wengine ambao wanataka akitokea mtu ambaye anataka
Tumesaini wapi ndugu yangu?
Sikatai.
kumanage mwingine.
Ah, akitokea naomba tu anisupport.
Mm.
Kwa sababu usiwajua kama football hivi.
Mm. Mm.
Mo anaweza akawekeza au sio?
Eh. Mm.
Au nani huyo wa Yanga huyo bosi wa Yanga?
Au tunaweza tukasema mfano mzuri wanani
Nani huyo?
GSM.
GSM
GSM.
Mm.
akawekeza, akapewa nafasi mwingine naye akawekeza.
Mm.
Mfano mzuri tunauona kwa Diamond.
Hivyo support, yani ile harakati tu zisogeze yani.
Eh.
Diamond.
Bali pia anasupport, tunasapotiana.
Mwanzo ndo kwanza tumeanza eh.
Sawa sawa, anasema oi oi big boy, alright, umetisha sana kweli.
Asante sana.
Vijana tukitoboa kidogo tu tunavimba.
Woyo.
Sema hapo kwenye kuvimba hapo naona kama kuna issue moja tuliongeaga town siku tumekutana ile.
Pale kati pale.
Eh, unazungumzia kwamba mbona hii.
Omi Master ulikuwa na DJ Kiduku.
Umejipangaje na game la sasa lugha saba kutoka Matalawe? Lugha saba natamani kufahamu sasa hivi tunaona kwamba mambo kama yameenda sana huko. Wewe umejipangaje katika kutoboa kwenye hii game?
Maana ukicheki wewe ni wa muda mrefu, wewe mkongwe.
Yes.
Sasa hizi mimi nimejipanga sana kwenye game.
Mm.
Nipo tayari kupambana.
Mm.
Yaani steka yote yule ashambulie watu tupate magoli.
Eh.
Sawa
Mm.
Au sio?
sawa.
Kwa hiyo mimi napambana. Baada ya hiyo wanavimba.
Eh.
Itakuja remix daladala.
Mm.
Tutafanya video na director wangu Monga.
Yeah.
Tukapo kuna ngoma hiyo inakuja ipo chini ya carpet.
Ya moto.
Yes.
So poa.
Nakubali.
Hivi kwa nini wanasema saa hizi unaona ngoma nzuri zikija hapa Bongo, Bongo tena Songea, director Monga, Monga, Monga. Hivi labda kuna kitu gani ambacho mmekigundua kwake?
Kwa Monga.
Yaani
Au bei rahisi hapo hii.
bwana sio bei rahisi.
Au kwa sababu ni msela.
Au ndio kama hivyo.
Sio Monga mtu wa watu.
Anacheka na kila mtu.
Alafu Monga ni muelewa tu, yani ukienda naye utazungumza naye.
Sawa sawa.
Eh.
Yuko poa sana, yani anaelewa. Anapenda kusupport muziki wa nyumbani. Ndio maana pia anajua.
Anaongeleka. Mm.
Mimi sitaki kumsifia sana ila wakiona hiyo video wenyewe watajua kwamba Monga anajua.
Eh.
Ili swali nijibu mwenyewe jamani.
Watajua kwamba sahihi.
Hilo sasa tumwache kwanza ajibu.
Hilo nijibu mwenyewe.
Kuna mshikaji Frankene.
Wanataka kujibu mwenyewe?
Frankene si unamjua?
Frankene unamjua.
Frank Kent.
Frankene.
Producer. Nilishafanya naye ngoma inaitwa Ua.
Atatu.
Mm.
Alafu ile mchizi katoka.
Mm.
Yupo mjini.
Yeah.
So poa Frank sio yule. Frank yupo shavu, shavu
Yeah.
Yeah.
dodo.
Sahi sahi.
Hatari sana.
Jamani mziki, kumbe mziki unalipa, sio?
Yuko pazuri, yuko pazuri.
Yeah.
Ukitoboa watu wanakusahau kabisa. Sababu Frank kavimba mzee. Mshikaji anajua jana saa 8 kamili tumeachia video.
Mm.
Baada ya saa 8 dakika 49 video ina viewers 49. Ni maana kila dakika moja ina viewers moja.
We. Kuna viewers ambaye yupo.
Natembea.
Sio poa.
Hey.
Frank akacomment. Akasema Dee Boy nakubali sana. Hizi ndio harakati.
Hii imeenda.
Mziki ndio huu unaofanya sasa.
Mm.
Pambana kaza. Nikamwambia fresh, Frankene ni producer mkubwa sana.
Sawa, sasa namkubali.
Nadhani kila mtu hapa anamjua.
Kwa yule kwanza
Mm.
Frank.
jingo wanasema wenyewe jingo kila.
Kipindi kile alikuwa kwa mchunga.
Akiamua kukutengeneza jingo na enjoy.
Okay, sawa sawa. Dee Boy.
Naam.
Okay, kutokana na muda wetu pia sio rafiki sasa hivi tumekula pia muda wa mezani, lakini neno lako kwa msikilizaji, lakini kunako mitandao ya kijamii pia unaweza ukatuambia kama sio YouTube, huko mitandaoni kwingine wanakupata kwa jina gani?
YouTube wanapata kwa jina la Dee Boy TZ.
Mm.
Wakiingia watanikuta.
Mm.
Watapakua mzigo wanavimba.
Mhm.
Kuna maonyama mengi sana ndani.
Eh.
Monga ametisha sana.
Hatari.
Alafu mimi napenda kuambia mashabiki zangu, mimi nimerudi kwenye game.
Mm. Mm.
Najua kitambo sana nilipotea. Mashabiki niliwapoteza.
Mm.
Nasikia kwa mbali mzigo wa daladala wanausikia. Nadhani Ngaokola nasikia na sehemu zingine.
Eh.
Sio Ngaokola tu.
Mm.
Mimi ni msanii wa wote.
Ndio.
Yes, na sasa hivi tupo worldwide, tunasikika mpaka watu wa India huko wa Bongo waliokuwa India wanatupata uzuri kabisa.
Napenda support zao wote. Ndio. Kwa mimi naomba tu wazidi kunisupport, naomba kampani yao.
Mm. Mm.
Hivyo yani wasiniache.
Sawa sawa, sisi tunakushukuru na tunakukaribisha tena kama kawaida yetu, kama ilivyo ada tunasema hapa sio kituo cha polisi, kwamba mtu akiondoka mwambie bwana nenda kajitunza, namwambia nenda, ukipata mzigo unarudi tena.
Narudi tena sasa hivi.
Yes. Sawa sawa, sisi tunakushukuru sana.
Asante. Asante, ningeomba kidogo.
Eh.
Niwache na kapela.
Eh.
Sijui ni chana hii sijui.
Sawa wewe.
Twende tupe hiyo kapepo karibu hiyo.
Ya.
Mm.
Hiyo hiyo.
Sikia, mwambie demu wako mbishi si mzimii.
Simfagilii tena simshobokei, usikose kumchana nsije kamtoa nishai. Demu wako kicheche tena anifai, mishemishe pande zote pia ni mlagai. Katimba kitambishi kuniulizia, ni demu wa masuperstar wengi washajibambia. Kikweli ameumbika ila juu thamani yake, mbovu wa tabia kachoko na wazazi wake. Picha za utupu ndo kawaida yake, mcheki kwa neti uone staili zake, msome kwa gazeti upate skendo zake.
Wewe.
Wengi wamemega, wengine sio level zake.
Okay.
Anagawa kwa wote, anagawa kote kote. He, ana thamani huyu mtoto wa maketi, mpaka kwenye daladala wanamnyonya mate.
Hatari.
Mwambie demu wako usiniletee mapepe, nsije nikamtumia afu kisha nisepe. Yeah, ila usiogope
Okay.
Ah.
washikaji, mtazamo tu, sio?
Na sio kwamba atamtumia
Ni mtazamo tu,
Hatari sana.
vocha.
wasiogope.
Jamani.
Wasiogope. Mtazamo tu.
Okay, sawa sawa. Hiyo imeenda.
Bwana, sisi ndio hivyo tunamalizana na Mongo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Wasalimie pia uko Lupapaila. Anasema mwambie okay, seminari.
Kule mabwawani.
Mabwani pale
Mm.
Eh.
tumefanya pale seminari na mkubali sana mshikaji mmoja pale, ndo kila kitu pale, anaitwa Julius Kapelamio pale.
Ule uwanja wa basketball ba.
Eh.
Kwa hiyo akatugea pale mazingira, ratiba zote, tukafanya video pale kwenye swimming pool, watu wataona pale, au sio?
Mm. Mm. Mambo swafi.
Yeah.
Tukaenda kwenye basketball, tumeumiza
Tumeona.
Eh.
kule na director wangu Monga Mnyama Simba.
Ah!
Wanyama ni mwingi.
Apewe maua yake bana.
Hatari.
Toka hapo tukarudi Songea sasa.
Unajua Town.
Mm.
Siku ya pili tukafanya, kuna mshikaji mmoja hivi Mwarabu anaitwa Fadi.
Yeah.
Fadi
Mm.
Video yupo, amefanya
Mambwa.
Eh.
maunyama mengi sana kwenye video.
Fadi Mambwa mimi napenda kumuita.
Huyo mshikaji anakaa shule ya Tanga.
Eh.
Mm.
Ila
Na dogi.
Support by Tino Miti wa Lizabon. Na mimi naomba nikazie kwanza hapa. Tayari tuko na management dee boy au
management ipo. Simonga mnyama huyo hapo huyo.
Ah. Monga kumbe ndo meneja.
kwa hiyo hao wengine ambao wanataka akitokea mtu ambaye anataka
Tumesaini wapi ndugu yangu?
Usikatae.
kumanage mwingine.
Akitokea naomba tu anisupport.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu unajua kama football hivi.
Mm. Mm.
Mo anaweza akawekeza, au sio?
Eh. Mm.
Eh.
Au nani huyo wa Yanga huyo bosi wa Yanga?
Au tunaweza tukasema mfano mzuri wanani
Nani huyo?
GSM.
GSM
GSM.
Mm.
akawekeza, akapewa nafasi mwingine naye akawekeza.
Mm.
Mfano mzuri tunauona kwa Diamond.
Hivyo support, yani ile harakati tu zisogeze yani.
Eh.
Diamond.
Bali pia anasupport, tunasapotiana.
Mwanzo tumeanza
Sawa sawa. Anasema oi oi big boy, alright, umetisha sana kweli.
Asante sana.
Vijana tukitoboa kidogo tu tunavimba.
Woyo.
Sema hapo kuvimba hapo naona kama kuna issue moja tuliongeaga town siku tumekutana ile.
Pale kati pale. Omi Master ulikuwa na DJ Kiduku.
Nazungumzia kwamba mbona
Umejipangaje na game la sasa lugha saba kutoka Matalawe? Lugha saba natamani kufahamu sasa hivi tunaona kwamba mambo kama yameenda sana huko. Wewe umejipangaje katika kutoboa kwenye hii game?
Maana ukicheki wewe ni wa muda mrefu, wewe mkongwe.
Yes.
Sasa hivi mimi nimejipanga sana kwenye game.
Mm.
Nipo tayari kupambana.
Mm.
Yaani steka yote ile ashambulie watu tupate magoli.
Eh.
Sawa
Mm.
Au sio?
sawa.
Kwa hiyo mimi napambana. Baada ya hiyo wanavimba.
Eh.
Itakuja remix daladala.
Mm.
Tutafanya video na director wangu Monga.
Yeah.
Tukapo kuna ngoma hiyo inakuja ipo chini ya carpet.
Ya moto.
Yes.
So poa.
Yeah. Hivi kwa nini wanasema saa hizi unaona ngoma nzuri zikija hapa Bongo, Bongo tena Songea, director Monga Monga Monga. Hivi labda kuna kitu gani ambacho mmekigundua kwake?
Kwa Monga.
Yaani
Au bei rahisi hapo hii.
bana, sio bei rahisi.
Au kwa sababu ni msela.
Au ndio kama hivyo.
Sio hilo.
Anacheka na kila mtu.
Monga mtu wa watu. Alafu Monga ni muelewa tu, yani ukienda naye utazungumza naye.
Sawa sawa.
Eh.
Yuko poa sana, yani anaelewa. Anapenda kusupport muziki wa nyumbani. Ndio maana pia anajua.
Anaongeleka. Mm.
Mimi sitaki kumsifia sana, ila wakiona hiyo video wenyewe watajua kwamba Monga anajua.
Eh. Watajua kwamba
Ili swali nijibu mwenyewe jamani.
Hilo sasa tumwache kwanza meneja ajibu.
Hilo nijibu mwenyewe.
Kuna mshikaji Frankene.
Wanataka kujibu mwenyewe?
Frankene si unamjua?
Franken unamjua.
Frank Kenny.
Franken.
Producer. Nilishafanya naye ngoma inaitwa Ua.
Atatu.
Mm.
Alafu ile mchizi katoka.
Mm.
Yupo mjini.
Yeah.
So poa Frank sio yule. Frank yupo shavu, shavu
Yeah.
Yeah.
dodo.
Sahi.
Jamani mziki,
Hatari sana.
Yuko pazuri, yuko pazuri.
kumbe mziki unalipa, sio?
Yeah.
Ukitoboa watu wanakusahau kabisa. Sababu Frank kavimba mzee. Mshikaji anajua jana saa 8 kamili tumeachia video.
Mm.
Baada ya saa 8 dakika 49 video ina viewers 49. Ni maana kila dakika moja ina viewers moja.
We. Kuna viewers ambaye yupo.
Natembea.
So poa.
Hey.
Frank akakomenti. Akasema dee boy, Nakubali sana. Hizi ndo harakati.
Hii imeenda.
Mziki ndo huu unaofanya sasa.
Mm.
Pambana kaza, nikwambia fresh. Frankene ni producer mkubwa sana.
Sasa namkubali.
Nadhani kila mtu hapa anamjua.
Kwa yule kwanza
Mm.
Frank.
jingo wanasema wenyewe jingo kila.
Kipindi kile alikuwa kwa mchunga.
Akiamua kukutengeneza jingo na enjoy.
Okay, sawa sawa. Dee-Boy.
Naam.
Okay, kutokana na muda wetu pia sio rafiki sasa hivi tumekula pia muda wa mezani, lakini neno lako kwa msikilizaji, lakini kunako mitandao ya kijamii pia unaweza ukatuambia kama sio YouTube, huko mitandaoni kwingine wanakupata kwa jina gani?
YouTube wanapenda kwa jina la Dee Boy TZ.
Mm.
Wakiingia watanikuta.
Mm.
Watapakua mzigo wanavimba.
Mhm.
Kuna maonyama mengi sana ndani.
Eh, hatari.
Monga ametisha sana. Alafu mimi napenda kuambia mashabiki zangu, mimi nimerudi kwenye game.
Mm. Mm.
Najua kitambo sana nilipotea. Mashabiki niliwapoteza.
Mm.
Nasikia kwa mbali mzigo wa daladala wanausikia. Nadhani Ngaokola nasikia na sehemu zingine.
Eh.
Sio Ngaokola tu.
Mm.
Mimi ni msanii wa wote.
Ndio.
Yes, na sasa hivi tupo worldwide, tunasikika mpaka watu wa India huko, wabongo waliokuwa India wanatupata uzuri kabisa.
Napenda support zao wote. Ndio. Kwa mimi naomba tu wazidi kunisupport, naomba kampani yao.
Mm. Mm.
Hivyo yani wasiniache.
Sawa sawa, sisi tunakushukuru na tunakukaribisha tena kama kawaida yetu, kama ilivyo ada, tunasema hapa sio kituo cha polisi, kwamba mtu akiondoka umwambie "Ah, bwana nenda kajitunza," namwambia nenda, ukipata mzigo unarudi tena.
Narudi tena sasa hivi.
Yes, sawa sawa, sisi tunakushukuru sana.
Asante. Asante, ningeomba kidogo.
Eh, eh.
Niwache na kapela. Sijui ni chana hii sijui.
Sawa wewe.
Twende tupe kapepo karibu hiyo.
Ya.
Mm.
Hiyo hiyo.
Sikia, mwambie demu wako mbishi si mzimii, simfagilii tena simshobokei, usikose kumchana nsije kamtoa nishai. Demu wako kicheche tena anifai, mishemishe pande zote pia ni mlagai, katimba kitaa mbishi kuniulizia, ni demu wa masuperstar wengi washajibambia, kikweli ameumbika ila juu thamani yake, mbovu wa tabia kachoko na wazazi wake, picha za utupu ndo kawaida yake, mcheki kwa neti uone staili zake, msome kwa gazeti upate skendo zake, wengi wamemega wengine sio level zake,
Wewe.
Okay.
anagawa kwa wote, anagawa kote kote, he, ana thamani huyu mtoto wa makete, mpaka kwenye daladala wanamnyonya mate.
Hatari.
Mwambie demu wako usiniletee mapepe, nsije nikamtumia afu kisha nisepe. Yeah, ila usiniogope
Wewe.
Ah.
washikaji, mtazamo tu sio?
Na sio kwamba atamtumia
Ni mtazamo tu,
Hatari
vocha.
wasiogope.
jamani.
Wasiogope. Mtazamo tu.
Okay, sawa sawa, hii imeenda.
Basi ndio hivyo tunamalizana na Mongo. Mm.
Mm. Mm. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Wasalimie pia uko Lupapaila. Anasema mwambie okay.